La Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imedhamiria kuanza mara moja msako mkali wa kuwakamata wahalifu wa matukio mbalimbali ili kudhibiti vitendo vya uhalifu kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Akizungumza katika makao makuu ya jeshi hilo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema wamedhamiria kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano na kwamba katika mchakato wa uchaguzi mkuu wameweza kukamata watuhumiwa 7 wa ujambazi, silaha na risasi.
Haraka leo kwa makamanda wote na wakuu wa vikosi kwamba operation kali kabisa inaanza leo leo. Tunaanza msako wa kukamata silaha wahalifu, tunakamata dawa za kulevya, tunakamata wapiga debe, tunakamata vibaka, tunakamata watu wanaotumia dawa za kulevya na kuziuza, hata wale wa madanguro wale ambao wahalifu wanajificha kwao, nao pia wajiandae. Kuna askari ambao waliendelea na masuala ya uchaguzi kuanzia kampeni na mambo mengine yote mpaka siku ya kuapishwa rais wa nchi na matokeo ya wabunge na madiwani. Wakati huo wahalifu nao walitaka kutumia fursa hiyo ya kwamba polisi wapo katika nini? Katika kusimamia uchaguzi. Wakafikiri kwamba sisi tumelala, tumejisahau. Hatukufanya hivyo aslan. Tulijua na tuligawana kazi. Kwa hiyo kulikuwa na vikosi maalum ambavyo vilifanya kazi usiku na mchana katika kupambana na uhalifu. Na matokeo yake ni kwamba majambazi 7 ambao ni pia wanajihusisha na mambo ya ugaidi walikamatwa pamoja na silaha 8 na risasi 62. Wakati huo hatukutaka sana kuzungumza hizo habari. Tulijua siku ya leo itafika. Na wale walikuwa nia yao ni kuvuruga mambo ya uchaguzi, ionekane kwamba uchaguzi unaendelea lakini hakuna amani. Lakini sisi kama jeshi la polisi tulikuwa tumejiimarisha kweli kweli. Tulikuwa tuko vizuri, tuko makini kwamba jambo lolote lile lisije likasababisha uvunjifu wa amani wakati wa mchakato wa uchaguzi katika hatua mbalimbali.
Aidha, Kamanda Kova amesema katika mchakato mzima wa uchaguzi hali ya mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa salama na hapakuwa na matukio makubwa ya uvunjifu wa amani, huku akivishukuru vyombo vya habari kwa kuwahabarisha vyema wananchi.